Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kujibu hoja hii iliyoko mezani kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwenye kipengele ambacho kinaangukia kwenye wizara hiyo. Mheshimiwa Spika, kabla sijajibu, na mimi nitumie tena fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ametoa uongozi, ametoa blueprint kwenye hili jambo la janga la corona lililokuwa linaendelea kwa dunia nzima. Mheshimiwa Spika, mimi ni msomaji na nimefuatilia mataifa mengi sana, wameiona dira ambayo rais wetu ameitoa, na kwa wale ambao walikuwa wanadhani ni mambo ya kubezana bezana kama walivyozoea, nadhani wamepata aibu baada ya kuona wale wanaowaamini katika kusahihisha mawazo yao wameona wakiweka vema msimamo ambao Rais Magufuli aliuchukua kwa ajili ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Spika, sasa hivi neno Magufuli likitokea kwenye taarifa ya aina yeyote ile, mataifa yote wanasimama kwanza na watafuta watafasiri wajue anatoa dira gani katika siku hiyo anayoiongea. Na mimi nikuombe Mheshimiwa Spika, pamoja na ratiba kubanana banana, kwa kweli utafute siku tutengeneze azimio liingie kwenye historia kwamba rais wetu ametoa dira. Ni vile tu muda hautoshi, ningekusomea kimoja kimoja ambacho alikuwa akisema leo, siku tatu baadaye mataifa yote wanaenda kufanyia kazi na wanapata wanagundua kwamba alichokisema ni cha ukweli. Wengine walikuwa wanataja marais wa maeneo tofauti tofauti kwamba wanajitokeza asubuhi, jioni na mchana, lakini waliokuwa wanasema yalikuwa sawa sawa na ya watangazaji wa kwenye TV. Lakini leo hii rais alikuwa akitokea akatoa hotuba, dunia nzima wanakaa wanatafakari na wanaona kwamba huyu ni rais ambaye ametoa uongozi tena katika kipindi ambacho dunia iko kwenye taharuki, na huo ndo maana halisi ya kutoa uongozi. Ametoa blueprint, na kwa mara nyingine Tanzania imekuwa kwenye ramani ya kuonesha uongozi wa dunia nzima, kama ambavyo Mwalimu Nyerere alikuwa akihutubia UN. Kipindi Mwalimu Nyerere anahutubia UN, hata wale waliokuwa kwenye sehemu ya cafeteria kunywa chai walikuwa wanakimbia mbio kurudi wamsikilize Mtanzania huyo. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, ni waombe waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania kwenye hoja hii tulionayo mezani, wajue kwamba ni utaratibu wa kiserikali. Audit queries zinapotolewa ni utaratibu wa kiserikali kwamba queries zinatolewa na baada ya hapo zinatakiwa zitafutwe taarifa zile ambazo zilikuwa zinakosekana kwa wakati huo ambapo zilikuwa zinatakiwa. Kwa maana hiyo, Watanzania pamoja na waheshimiwa wabunge wasichukulie conclusion kwamba audit query ndio upotevu, ndio wizi, ndio kila kitu, na kwamba ni utaratibu wa kiuhasibu ambapo baada ya hapo reconciliation zitafanyika na kile ambacho kitakuwa kimekosa taarifa mpaka fainali, mpaka mwisho kabisa kabisa kwamba kimekuwa confirmed na taarifa za kiuchunguzi, ndicho ambacho kitatakiwa kifanyiwe utaratibu ule wa kisheria na sheria zitachukua mkondo wake. Kama ambavyo unajua Mheshimiwa Rais wetu, hata kama kusinge kuwepo na sheria yeyote inayoelekeza kuhusu upotevu wa mali ya umma, niwahakikishie Watanzania kwamba bado hatua zingechukuliwa na mali ya umma ingekuwa katika mikono salama, kwa sababu mambo ya uadilifu na mambo ya kukemea upotevu wa fedha kwa rais wetu imeandikwa kuanzia moyoni, sio kwenye vitabu tu. Kwa hiyo discrepancy ambazo zinajitokeza katika baadhi ya maeneo ni uhitaji wa reconciliation. Kwa mfano, nikienda kwenye hoja iliyokuwa imetolewa kwenye hii kampuni ya Mzinga, utaona kuna hoja ilikuwa imetolewa kwamba kampuni hii ukienda kipengele cha C inasema kampuni hii haina bodi ya wakurugenzi hadi sasa, kinyume cha masharti ya uanzishwaji wake. Hii ilikuwa ni taarifa ya zamani kama nilivyosema, lakini hivi tunavyoongea kampuni hii ina bodi na mwenyekiti wa bodi ni itifaki ya majina ya kijeshi yazingatiwe, Comrade Ndomba.
mstaafu na anasaidiwa na Chief of Staff na mtendaji mkuu anakuwa katibu wa taasisi hii, na wajumbe wa bodi wapo na wanafanya kazi. Lakini hata hili lililokuwa limeandikwa kwamba imekuwa haina uwezo wa kujiendesha na inaendeshwa kwa hasara, kipindi kile ilichotajwa ilikuwa katika kipindi cha uanzishwaji wake. Lakini kampuni hii utakumbuka kwamba imeshafanya kazi kubwa, imeshafanya kazi nzuri. Kuna kipindi kilichopita ilikuwepo tu matatizo ya ucheleweshwaji wa malipo ya kazi ilizokuwa imezifanya, ndipo ikajulikana kama vile inaendeshwa kwa hasara. Ingekuwa inafanya biashara tungeweza kusema inaendeshwa kwa hasara, kwa maana haikuweza kutengeneza fedha kutokana na kile ilichokifanya. Lakini kwenye historia yake imetengeneza fedha, ni kama ilivyokuwa ada kwenye taasisi nyingi vipindi vilivyopita, kulikuwa kulalalala kwa madeni ambayo kwa sasa kazi hiyo imeendelea kufanyiwa kazi, mapungufu yale yameendelea kufanyiwa kazi, na kwa sababu kazi imekuwa ikizifanya njema, naamini hata hiyo liquid, hata hiyo upande wa fedha, kipato chake kitaimarika, kwa sababu Mheshimiwa Spika, kazi zake zinafanyika ni nzuri. Utaona kuna sehemu nyingine iliandikwa kwamba dosari za kiutendaji.
Mheshimiwa Waziri, samahani kidogo. Ni vizuri tuwe tunajaribu kuangalia kamati imependekeza nini exactly ili twende pamoja. Kwa nini nasema hivyo? Kamati imesema hivi. Kamati imechambua na kubainisha hali isiyoridhisha ya utendaji wa kampuni ya Mzinga Holding Company, ikiwa ni pamoja na kampuni kupata hasara mfululizo, na hasara hiyo inasababishwa na mifumo. Kwa hiyo basi bunge wanashauri bunge tuazimie kwamba shirika la Mzinga lifanye mapitio ya mpango mkakati wake ili kutathmini iwapo kampuni tanzu ya Mzinga Holding Company iendelee kutekeleza majukumu yake kwa muundo wa sasa au ivunjwe na kuunganishwa na shirika mama, kwani shughuli zao zinashabihiana. Yaani hiyo ndio issue ambayo iko mezani. Hawaongelei bodi, hawaongelei nini, wanaongelea habari ya mfumo. Kama nyinyi mnaona mfumo ulioko sasa unatosha, sawa, lakini hapa kamati wanapendekeza kwamba tuangalie kama tunaweza tukameji au tukafanyaje ili kuondoa hizi hasara ambazo ni serious. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, na kushukuru na nimeielewa hoja yako. Nilikuwa na drive kwa sababu hizi ni conclusion na masuala yale walioyasemea mpaka wakafika hapa, vigezo vyake nimeviona walipokuwa wanaongelea taasisi hii. Kwa mfano, waliposema inakosa ufanisi, walielezea kwamba kuna miradi yake ambayo haijakamilika. Walitaja mradi kama wa Nyamagana, mradi kama wa jengo la nyumba ya rasi Singida, mradi kama wa Makambako, pamoja na mradi kama wa jengo la Dasi Ikungi. Ndicho nilichokuwa nakisema. Sasa ukienda kwenye taarifa za sasa, haya majengo wanayoyasemea yalishakabidhiwa, na kwa sababu tuko bungeni humu na yanatokea katika maeneo yetu, kwa mfano haya mawili yanatokea mkoa wa Singida ambako na mimi natokea, lile lingine
Mheshimiwa Waziri amesimama mwenyekiti wa PAC, tumsikilize.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwanza kwa maelezo uliyojaribu uliomwelekeza msemaji wa sasa, ambaye nafikiri angekuelewa, lakini akumbuke kwamba baada ya ripoti ya CAG kutolewa, serikali inapewa siku 21 ya kujibu na kutoa hizo verification. Lakini zaidi ya hapo, hawa Mzinga waliitwa kwenye kamati na hawakuwa na majibu ya kuridhisha. Na ikumbukwe hii miradi tunayosema ni ya huko nyuma sana, sio kwamba ni ya mwaka huu tunaozungumzia wa fedha. Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri.
ya mwenyekiti anachokisema na hiki ninachosema, ye mwenyewe anasema ile ilikuwa miradi ya zamani sana. Sasa hiki ninachosema, hii ni taarifa ya sasa. Hii ndio taarifa ya sasa. Kwa hiyo kama zilishapita hatua zingine za miaka iliyopita ama vipindi vilivyopita, na yeye apokee ile iliyo taarifa ya sasa. Na kuhusu kile Mheshimiwa Spika ulichosema kuhusu muundo, kuna utofauti sana wa setup za taasisi hizi za mashirika hasa haya ya umma. Ni kwamba mashirika haya, na si hili tu, yapo na mengine, huu unakuwa mkono wa kufanyia kazi Wa taasisi ya kiserikali. Kwa maana hiyo, hii setup inakuwa imetengenezwa kukidhi haja ya taasisi kufanya shughuli hizi kama hizi tunazozifanya. Ukisema uirudishe kwenye taasisi mama na hizi taasisi na asili yake kama unavyojua, kuna taasisi zingine majukumu yake ya taasisi hayakuwa haya ambayo yanafanywa na mkono wake wa kufanyia shughuli hizo. Kwa mfano ukichukua taasisi mama kwenye vyombo hivi utakuta kwamba majukumu yao ya msingi ya vyombo haikuwa kufanya shughuli zile ambazo wametafuta mkono wa kufanyia shughuli za aina hiyo. Kwa maana hiyo setup yake ya aina hii ni setup sahihi inayowezesha taasisi mama kufanya majukumu ya msingi ya uanzishwaji wa taasisi, lakini na ule mkono wake wa kufanyia shughuli hizo za biashara ama shughuli hizo za kikampuni uweze kufanywa na hiyo taasisi ambayo imepewa majukumu hayo. Na Mheshimiwa Spika, kwenye taasisi hizi kipindi cha miaka 10 kuanzishwa kwake inakuwa na vipindi vya mpito. Vya kwanza ni vya kutengeneza namna ya kujipanga kwenye majukumu hayo, lakini mengine ni yale ya kujiimarisha kwenye shughuli ile. Ndio maana utaona hata mipango kazi yake iliyokuwa inatengenezwa walianza kwanza na mipango ya muda mfupi, na hata majukumu yake waliokuwa wanatekeleza wameanza effectively katika baadhi ya majukumu, hawakwenda na yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo niliombe bunge lako tukufu liridhie taasisi yetu hii iendelee kwa muundo huu uliopo, kwa sababu tayari wameshafanyia maboresho mengi ambayo yanatofautisha na kipindi cha nyuma kilichokuwepo. Ni mambo mengi ambayo ukipitia kimoja baada ya kingine utaona kwamba yaliyokuwa yanajitokeza kama mapungufu yameshafanyiwa marekebisho, na sasa tunakokwenda tunaamini itafanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ukirudisha taasisi zile taasisi zao mama ukazipatia majukumu haya yanayofanywa na taasisi mashirika haya ambayo ni mashirika ya kufanyia kazi, maana enda kwenye mchanganyiko wa taasisi mama kwenye majukumu yao ya msingi ukachanganya na haya ambayo yanatumika kimsingi katika shughuli hizi za kiuzalishaji. Kwa hiyo yale yaliyokuwa yanajitokeza kama mapungufu yataendelea kufanyiwa kazi, na kama nilivyosema, yale ambayo mengine yatahitaji ufafanuzi wa kina zaidi, serikali itaendelea kutoa ufafanuzi kama ulivyoelekeza katika moja ya eneo ambalo taarifa inatakiwa sasa itolewe rasmi inayoelezea status ya sasa. Yale yaliyokuwa yanajitokeza ya mwanzo ni tofauti na sasa ambavyo imeshafika. Ninyi mtulie kwenye kushauri, ninyi mbona mlishashindwa muda mrefu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na naomba kuwasilisha.
Asante sana, hiyo ni kengele ya pili. Sasa ushauri wa waziri ni tofauti kidogo na hiki kilichokuja hapa, lakini kwa sababu hawakuwa wameleta amendment, ushauri wetu unabakia Mheshimiwa Waziri, na ni ushauri ambao wala huna shida endapo sina background ya kutosha kuhusu jambo hili, lakini endapo kuna hasara mfululizo, na walichopendekeza tu ni muangalie mpango mkakati uliopo, huenda unahitaji tying up hapa na, yani ni ushauri ambao hauna uko tu vuguvugu, wala hauna controversy yoyote, just in case ni kweli kwamba kuna hasara za namna hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.